Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 na mwaka ni huu wa 2024. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Ninaomba watu wa Kenya mnisikilize kwa makini sana. Kenya, watu mnaoishi katika nchi ya Kenya, jirani zangu hapo, watu wa Kenya, ninaomba mnisikilize kwa makini sana, pamoja na nchi ya Tanzania. Nimepewa ujumbe unaoendana. Nikaona ule ujumbe umekaa sehemu mbili, umeshika Kenya, umeshika na Tanzania, lakini nikaona umeshika Kenya zaidi. Nikaona kwa Kenya ndo imeshika zaidi. Ninaomba mnisikilize watu wa Kenya pamoja na Watanzania. Nina ujumbe ambao Bwana amesema nami usiku wa kuamkia tarehe ya leo. Ninaomba mnisikie vizuri. Bwana akanichukua katika maono, sio katika ndoto, katika maono. Nikisema maono, maono huwa yanakuja kwa wakati ambao kana kwamba umelala au hujalala, yale tunaita ni maono. Alafu kuna ndoto. Ndoto inakuja kabisa ukiwa umelala kabisa. Maono yanakuja katika hali ukiwa umelala ama hujalala. Kwa hiyo ni usiku huo, lakini kana kwamba nimelala kama sijalala. Alafu yale maono yakateremka. Nikamuona bwana mmoja wa kule Kenya ambaye huyu bwana ni shoga. Huyu bwana ni gay. Nikamwona akawa anazungumza maneno ya kashfa. Akasema, kiko wapi sasa? Mliosema kwamba Kenya inapigwa, iko wapi? Nyinyi ambao mnasema kwamba Kenya itaangamia, iko wapi sasa? Iko wapi? Hamna kitu, hamna kitu. Mungu ni wa kwetu wote. Nikaona akiwa anazungumza na yeye pia akawa amejiweka kama na yeye ni mtu wa Mungu, na yeye ni mtumishi wa Mungu. Huyu shoga huyu ambaye nimemuona kule Kenya. Na huyu shoga mara nyingi sana yupo nafikiri kwenye mitandao ile ya TikTok, mara nyingi nafikiri yuko sana huko. Na huwa anaongea sana ujinga ujinga mwingi sana kule, huwa anaongea sana kule. Kwa hiyo nikaona hivyo kwa upande wa Kenya. Upande wa Tanzania nikaona baadhi ya watumishi wa Mungu, yani nikaisikia sauti ya watumishi wa Mungu ikizungumza. Sio wote, au sauti ile haikuwa sauti ya watumishi wote, ila kama baadhi. Sikuwaona sura zao, lakini watumishi kadhaa kadhaa, yani wanahesabika. Na wenyewe pia nikasikia wakawa wanasema, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi hiyo kwamba nchi itapigwa? Kiko wapi? Kiko wapi? Alafu pia nikasikia pia kuhusu mji wa Dar es Salaam kwamba wamesema kwamba da itapigwa, kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Nikaona watumishi hawa kabisa ni watumishi wa Mungu, lakini nikaona wanaanza kukejeliana na yani sauti ile ikawa inazungumza, kiko wapi? Kiko wapi? Nchi itapigwa, inapigwa wapi? Iko wapi? Nikaona wimbi la sauti likawa linazungumza, alafu nikaambiwa sauti hiyo ni sauti ya watumishi wangu. Baada ya maono hayo nikaisikia sauti iliyokuja kwa namna ya ombwe fulani hivi, alafu hiyo sauti ikasema, Kenya na Tanzania nimewapa neema ya toba, msijisifie ujinga. Narudia tena, sauti ile ikasema, Kenya na Tanzania nimewapa neema ya toba, msijisifie ujinga, nitazipiga nchi zenu kwa balaa kama nilivyowaonyesha kwa ishara. Narudia tena, sauti ile ikasema, haikuanza na Tanzania, nieleweke, haikuanza na Tanzania, imeanza na nchi ya Kenya. Ikasema, Kenya na Tanzania nimewapa neema ya toba, msijisifie ujinga, nitazipiga nchi zenu kwa balaa kama nilivyoonyesha kwa ishara. Nisikilize, nisikilize watu wa Kenya, nisikilize vizuri. Bwana amewapa neema ya toba. Lakini pia kwenye maono yale pia niliona kuna raia ambao na wenyewe wanashughulika na mambo yao. Walianza kusense, walianza kuhisi mambo ya kimungu kupitia balaa ambazo Kenya zimeingia. Lakini baada ya balaa hizi kustopu, mmeanza kurudi kwenye njia zenu. Nisikilize vizuri.
Kenya mmepewa kipindi kifupi, mmepewa kipindi cha toba, cha kutubu, na sio toba ya mdomo, ni toba ya matendo. Kenya, muende makanisani, muende kwenye kumbi za ibada, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Kenya, mnisikilize, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni Mwafrika mwenzenu, mimi ni mwanadamu mwenzenu ambaye Mungu amenitumia niseme na nyinyi. Bwana atakwenda kuipiga nchi yenu. Ameniambia kabisa ishara, kama jinsi alivyowaonyesha kwa ishara. Haya mafuriko ambayo mmeyaona hayo ni ishara ambayo Mungu anawakumbusheni kwamba mimi Mungu nipo. Msimjaribu Mungu. Wa Kenya, msimjaribu Mungu. Kenya nikaona shoga. Wa Kenya, msimjaribu Mungu katika ushoga. Msimjaribu Mungu, nchi yenu itafutika. Hiyo nchi itafutika. Hiyo nchi itapigwa majanga, itafutika. Hiyo nchi itachukuliwa. Narudia tena, narudia tena, watu wa Kenya mnisikilize, mnisikilize, acheni kudharau, acheni haya mambo kuyachukulia poa poa, kuyachukulia kwa ukawaida tu, kama kawaida tu, easy easy. Mnisikilize, Bwana akafanya wengine mitume, akafanya manabii, akafanya wachungaji, akafanya wainjilisti na walimu. Bwana ameweka ndani yangu roho ya kinabii. Kwenye Wakorinto wa kwanza 12, Bwana akatengeneza au akaweka roho ya unabii, kipawa cha kinabii kwa ajili ya kuwakomboa watu, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ninazungumza hapa, mimi ni mwalimu ambaye Bwana amenipa spiriti, amenipa roho ya kinabii. Nazungumza na nyinyi Kenya, acheni kuchukulia mambo kawaida. Haya ambayo mmeyaona ni madogo sana, ni madogo, madogo sana, madogo mno. Yanayokuja ni makubwa sana, yanayokuja ni makubwa mno, makubwa sana. Hiyo nchi itafutika ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki moja, nchi hiyo itakuwa imefutika kabisa. Hapata kuwa na ambacho kina hema juu ya hiyo nchi. Nawaambia hapa, hiyo nchi itafutika kabisa. Hiyo nchi itazalisha wakimbizi, watu wataikimbia hiyo nchi. Mnisikilize, acheni haya mambo. Mmeanza kukashifu, mmeanza makufuru kwamba kiko wapi? Kiko wapi sasa? Mungu ni wa kwetu wote. Mungu ameumba wanadamu, lakini hawa wanadamu wameacha kumtumikia Mungu. Mungu amekasirika, ameniambia nije niwaambie ataipiga nchi yenu kwa balaa. Lakini nikamuona shoga, mwanaume ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja, anaingiliwa na yeye ndiyo akawa anajisifu, anajisema kwamba kiko wapi, iko wapi? Mnisikilize Kenya, haya mambo mkiyaendekeza, hiyo nchi yenu inakwenda kufutika. Mnakumbuka habari ya Sodoma na Gomora, nini imekuwa? Bwana aliichoma nchi, Bwana aliichoma nchi, alipiga nchi kibiriti, nchi yote ikaungua. Pakatokea tukio la moto, mzaa mzaa tu moto kashuka, nchi yote ikaisha yote. Akabaki mtu mmoja tu ambaye ni Lutu na watoto wake basi. Na Lutu akaondoka kwenye ile nchi. Na mimi nawaambia leo hii, hiyo nchi itakwenda kufutika, itafutika kabisa. Okay. Nirudi Tanzania. Bwana ameonyesha watumishi mmeanza, yaani nikaona ombwe la watumishi, ombwe la watumishi wa Mungu, sio wengi na sura zao sikuziona, ila nikaisikia sauti imekuja kama kwenye ombwe, ikawa inazungumza, kiko wapi? Iko wapi? Na pia nikaona mji wa Dar es Salaam watu wanauzungumzia kwa kashfa, mji wa Dar es Salaam kwamba iko wapi? Wewe unajua uongo. Nisikilize, nyinyi hamjui.
Hamjui. Bwana ametoa neema ya toba, lakini nyinyi watumishi wa Mungu badala ndio mkae sawasawa, watu hawa mwarejeshe kwa Bwana, maana Mungu ameachilia kipindi. Nyinyi ndio wa kwanza mnaanza kujisifu. Bwana anaambia mnajisifu kwa ujinga. Nyinyi kabisa mnakumbuka kwenye Biblia alitumwa Nuhu, alitumwa Yona aende kule Ninawi akauchome mji, akaangamize mji, lakini Bwana akagairi. Bwana akagairi. Mnisikilize, mnisikie vizuri. Bwana akagairi. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Ninawi waliamua kumrudia Mungu. Bwana ndio akagairi. Mungu huwa na kawaida hiyo. Mungu huwa ni Mungu mwenye rehema. Akiona watu wamenyenyekea, Mungu huwa anarehemu nchi. Mungu sio mkatili. Mungu sio jambazi. Mungu ni mwenye huruma, lakini pamoja na huruma yake anatafuta wamchao. Sasa nimeona kuna ombo la watumishi wa Mungu wanaongea chini chini, kiko wapi? Nisikilize. Na mimi nawaambia ukweli. Dar es Salaam ilikuwa kweli inapigwa. Acheni, acheni kumtusi huyu kijana. Acheni kumtusi huyu bwana, huyu nani huyu Nabii Musa. Acheni kumtusi. Acheni, acheni. Acheni kumtusi, maana ni Bwana ndio amesema nimesogeza mbele. Na niliwaambia kwamba Bwana amesogeza mbele. Hiyo ya mwezi wa tano haitapigwa kabisa Dar es Salaam, ila imesogezwa mbele. Nimesema. Kwa hiyo acheni kumtusi huyu bwana, acheni, ni mtumishi wa Mungu kabisa. Okay. Bwana asifiwe sana. Hebu nizungumze hapa, nizungumze hapa, nizungumze hapa. Tumekuwa na mambo ya hovyo sana, especially sisi watumishi wa Mungu tumekuwa hovyo mno. Hebu nisome kitabu cha Wagalatia, nisome kitabu cha Wagalatia 6, nisome mstari wa kwanza. Anasema hivi: ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Mnajiona nyie ni kitu sana. Ndio nyie watumishi wa Mungu wachache mnajiona kama yani nyie ndio nyie. Kama ni mchungaji, yani wewe ndio mchungaji, yani hakuna mwingine. Kama ni nabii, basi wewe, yani wewe ndio nabii, ndio top. Yani wewe ndio, bila wewe there is nothing, yani hakuna ambacho kinafanyika. Mnajiinua bure wakati anayetenda ni Mungu. Hebu nizungumze hapa. Pia nimeona kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanawashambulia watumishi wa Mungu wengine kwa kuangalia makosa yao, kuangalia madhaifu yao. Ni nani ambaye hana kosa dunia hii? Ni nani ambaye hamkosei Mungu dunia hii? Dunia hii iliyojawa ombwe la laana. Nani huyo ambaye hakosei hapa? Nani? Nani? Nani huyo? Juzi pia nimeona hapa dada yetu huyu Shusho ameachana na mume wake. Mmemshambulia kweli. Hakuna mtu ambaye hajui kuhusu habari za ndoa. Hakuna mtu ambaye hajui mambo ya ndoa yalivyo. Tena especially sisi watumishi wa Mungu tunajua mambo ya ndoa yanavyokwenda. Tunajua, we know that, tunafahamu. Tunajua. That's why naomba na mimi leo niongee lugha kali. Ni upumbavu sana na ujinga sana kuona ndoa ya mwenzako inaharibika alafu wewe unashangilia, au wewe unachukulia kwamba hapo ndio eneo la kupatia maarufu. Ni upumbavu sana huo, ni ujinga wa mwisho kabisa. Yaani huwezi kuona ndoa ya mwenzako tena ya mtumishi wa Mungu inaanguka, alafu wewe ndio sehemu yako ya kupatia maarufu. Yaani ni topic umepata ya kuzungumzia. Nani ambaye hajui? Yesu akachora mstari chini akasema yeyote ambaye hana dhambi na awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke.
Nani huyo? Ni nani ambaye ana dhambi hapa? Nani huyo? Mungu anaturehemu tu. Mungu anaturehemu. Mshukuru Mungu amekufunika mambo yako, Mungu ameyafunika. Mshukuru Mungu. Bwana akiamua kuwafunueni, mtalia nyie, mtalia. Mtalia. Lakini Bwana anatujua, anajua madhaifu yetu, anajua kwamba sisi ni wanadamu, ndio maana kuna wakati anatufunika kabisa. Hakuna mwanadamu anayeweza kujitegemea mwenyewe. Kila mwanadamu ili akamilike anahitaji mtu. That's why Mungu akamfanyia Adamu msaidizi, mtu akumsaidia ili akamilike. Ndio, na ndio maana pia Mungu akamfanya Adamu ili Hawa aje amsaidie. Tumeumbwa kusaidiana, lakini watumishi wa leo tumekuwa ovyo, ni kuchimbua tu, makosa yako wapi? Mambo gani haya? Mambo gani haya? Sasa leo hii Bwana ananiambia kuna wanaojisifia ujinga. Kuna wanaojisifia ujinga kwamba mimi ndio mimi, mimi ndio nimesema. Sikiliza, anayefanya ni Mungu. Sikiliza, watu wakiponywa ni utukufu kwa Mungu, watu wakiangamizwa ni kilio kwa Mungu. Mungu mwenyewe hapendi watu, sijui mkoje yani. Na hii ndio shida, ndio shida hii ya watumishi, mkasome, mkasome, mkasome nyinyi. Mojawapo kati ya maadili ya utumishi wa Mungu. Okay, acha nisongee hapa, acha nisongee, lakini haya ndio madhara haya. Amesema Yesu, anaambia Mafarisayo, ninyi mmeacha mambo ya adili, mmeshika zaka. Ilifaa kwanza muanze mambo ya adili na upendo wa Mungu, alafu hiyo ya pili ndio ifuatie. Yaani mambo ya adili yaanze na upendo wa Kristo, alafu ndio zaka ifuatie. Leo watu mmeacha mambo ya adili, mmeacha. Imesema Biblia hapa, muonyane kwa upole. Okay. Kemea na usitende maovu. Usikemee kwa uovu. Usionye kwa uovu. Mimi nayaongea haya kwa sababu ni Mungu ameonyesha, na mtakuja kuona na mtanikumbuka. Mtaona na mtanikumbuka. Bwana ameniambia kabisa, kawaambie hawa, nitapiga nchi zao kwa balaa kama jinsi ya ishara ambayo nimewaonyesha. Mmeona ishara hizi, mmeona mlima unatoboka. Okay, hebu niongee kuhusu huyu mtumishi wa Mungu, huyu nani huyu Nabii Musa. Hebu tu niseme kidogo, maana na yeye pia ni mtumishi wa Mungu. Okay, amesema kuhusu habari ya earthquake upande wa Mbagala. Si imekuwa? Si imekuwa? Mbona hiyo hamsemi? Mbona hiyo hamsemi? Mbona hiyo hamsemi? Mmekaa na ile hii ya da tu da da da. Mbona hiyo hamsemi? Acheni, acheni hizo, acheni. Unakuwa mtumishi umejaa roho mbaya. Unafurahia tu yaani mtu mwenzenu nyinyi, acheni hiyo, acheni hiyo, acheni kabisa. Acheni kabisa ya mambo. Bwana ananiambia napiga nchi zenu. Napiga nchi zenu. Tanzania, watumishi wa Mungu hawa tena sio wote, wachache ndio ambao sasa watafanya hasira ya Mungu iamke. Ninavyoongea hapa, hasira ya Mungu imepoa, imeshuka. Imeshuka. Bwana ametupa neema ya toba. Mungu ametupa neema ya kutubia. Tuanze kubadilisha mienendo. Mungu ametupa. Sasa nyinyi tena hamna akili. Nisikilize, nisikie vizuri. Kitu ambacho inafaa tufanye kwa sasa ni kuwafanya Watanzania watembee kwenye njia za Mungu kwa hiari na kwa lazima, watembee kwenye njia ya Mungu, ndio salama ya nchi yetu. Kitu ambayo inafaa Wakenya wafanye kwa hiari, kwa kulazimisha, Wakenya watembee katika njia ya Mungu, ndio pona nchi yenu. Narudia tena hii kauli. Kitu ambayo inafaa Watanzania tufanye ni kuwafanya Watanzania kwa hiari au kwa nguvu watembee Kwenye njia za Mungu. Ndio pona ya hii nchi. Ndio pona ya hii nchi. Hii nchi haitafutika, hii nchi haitachukuliwa. Watu wakitembezwa katika njia za Mungu. Pona ya Kenya na wenyewe hivyo hivyo. Watumishi wa Mungu wa Kenya wasikimbie Kenya. Wafanye wa Kenya watembee kwenye njia ya Mungu kwa hiari au kwa lazima. That's why nimesema katika zamu yangu mimi, nchi hii we ngoja hii nchi watu mwache Mungu, ndio mtaona, tunatandika nchi hii, yani tutaipiga kama gunia, tandika kama gunia, ukua kama gunia, kama jinsi ambavyo Elia alifanya kwa miungu Baali Israeli, alibukua nchi, alitandika nchi, piga piga wote mpaka nchi ikanyooka. Toa miungu yote ya Baali, toa yote, fukuza yote hii. Kwa nini mpaka leo hii Israeli ipo? Kwa sababu wakina Elia walisafisha nchi, walilazimisha watu watembee kwenye njia za Mungu kwa hiari na kwa lazima. Elia alifanya, alipiga njaa miaka 3.5, njaa ipige watu ili watu wakumbuke kwamba kuna Mungu. Na mimi nitafanya hayo hayo. Naongea hapa, siamsikii, nitatandika ili mkumbuke, mje muombe, mje mfanye mikutano, mfanye semina, mfanye nini tunaita makongamano ya maombi, mumwite Mungu. Tutatandika, tutatandika. Na mimi nataka nimwambie yule mtumishi wa Mungu Musa, tandika. Yaani kwa nafasi yako wakileta ujinga, tandika, chapa, waelewe. Yeah, acheni mambo yenu haya. Bwana muda huu ametupa neema ya kutengeneza, tunaanza kujiinua hovyo hovyo hapa, kujitia ujuaji. Biblia imesema muonyane, na mtu kama asikii mfanye kama mchukulie kama mtu wa taifa lingine tu, yaani awe kwako ni mtu wa mataifa. Basi mimi nasema hapa, siko hapa naweza kuongeongea hapa, unajua tena mrudie Bwana. Nakwambia mrudie Bwana, mrudie Bwana, rudini makanisani, tena makanisa ya roho na kweli, sio haya ya mchongo mchongo haya, sio haya makanisa haya eti makanisa haya mchongo haya. Kanisani watu wanaingia hapo, wamama wako uchi, wamevaa mini sketi, wamevaa suruali, wanaamsha uasherati kanisani, wanaamsha uzinzi kanisani. Kanisa gani hayo? Makanisa gani hayo sasa hayo? Kabisa, binti anaingia kanisani kabanwa kweli, kavaa jinsi kabanwa, makalio yako nje nje. Binti anaingia kanisani amevaa mini sketi, akikaa mpaka ajifunike mbele na mtandio. Umevaa nini? Alafu eti kanisa hilo linaye mchungaji, timua wote waondoke, timua wote waondoke. Ujue moja, timua wote waondoke. Mnaabudu Mungu hapo? Mungu gani huyo? Amesema kwamba usizini. Unafikiri zinaa inaanzia wapi? Yesu akasema hivi, mtu akimwangalia mwanamke akamtamani, amezini naye. Mtu anapokuja kanisani akiwa mtupu, maana yake tayari amekuja kuzini na watu huko. Watakomwangalia kwenye akili zao wanazini. Alafu wewe mchungaji umekaa unaangalia tu. Timua, timua, ondoke. Aende huko kwa makanisa ya Freemason, aende huko. Tuna injili siku hizi za hovyo sana. Mwingine naye anaitisha mamisi. Umeona wapi? Kanisani kabisa. Mwingine naye wanaimba nyimbo za kukata viuno kanisani. Yaani mambo ya ukahaba unahamishia kanisani. Alafu nije hapa niseme unajua, na unajua, acheni. Njoo angalia kwenye historia kuanzia hekalu kuja sinagogi, uniambie haya matendo ambayo mnayafanya kule yapo? Kipindi cha Musa yalikuwepo? Kipindi cha hema na kule jangwani mambo haya yalikuwepo? Watu waliingia wakiwa watakatifu, wamejitanda vizuri, wanaingia kanisani kwenye hema wakiwa wako na uwepo tele umejaa. Leo hii tukoje? Bwana asifiwe sana. Mimi niko mahali hapa kusaidia nchi zetu hizi mbili, Kenya, Tanzania. Nimeambiwa Kenya Ushoga Kenya, gayism, ushoga huu Kenya, Bwana atakwenda kupiga nchi yenu. Kenya, Bwana atakwenda kupiga nchi yenu kama mtasikiliza haya. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Siko hapa kuutafuta umaarufu. Aya, alafu umaarufu na upeleka wapi sasa? Wa nini? Wa nini? Niko hapa kuwasaidieni. Chukueni huu ujumbe, fanyeni kazi. Tanzania, watumishi wa Mungu wale ambao mnaabudu Mungu katika roho na kweli, amkeni. Muamke. Muamke. Mambo haya msiangalie angalie yakaendelea mmekaa kimya. Sikiliza, hekima ni kujua kuzungumza, kujua kuingia na kutoka. Hekima ni kujua kuongea, unaongea nini. Hekima ni kujua kunyamaza, kunyamazia nini. Hekima ni kujua vipi vya kuongea, vipi sio vya kuongea. Kujua ni wakati gani watakiwa utende, wakati upi usitende. Hekima ndivyo ilivyo. Hekima, wakati wa kutenda usiongee. Wakati unaongea usitende. Ndivyo inavyokwenda. Yaani hekima ni vitu viwili, ni kufunga na kufungua, ni kuingia na kutoka. Ndivyo inavyokwenda. Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Waefeso 6:12, pale anaongea kuhusu habari ya vita, na kabisa pale akasema silaha, vaeni silaha hizo hapo, akazitaja. Akasema hivi tena, msimame wakati wa uovu. Yaani silaha zile unazitumia wakati uovu ndio umeanza. Ukiona maovu kwenye nchi usinyamaze, chukua hatua kabisa, yani, kwa sababu zile silaha za rohoni ni ili uovu ukija ndio usimame, ndio usimame upambane na huo uovu. Kuna watu tu kwenye familia, mke anaanza ujinga, alafu eti ni hekima, unanyamaza. Usinyamaze. Kama anafanya uovu, pambana na huo uovu mpaka utoke. Au mume analeta ujinga nyumbani, analeta upumbavu nyumbani, analeta uasherati, analeta maugomvi, analeta shida, alafu eti umekaa mke umetulia kimya, mimi nina hekima. Anaua ndoa. Pambana na huo uovu. Pambana. Pambana. Bwana awabariki sana.